Mlango haujafungwa vizuri, ufunga mkanda. Mkanda pitisha hapa begani, mkanda upiti huko, ndio unakuja huku, ndio unakuja sehemu yake huku, sawa sawa. Ukiingia kwenye gari usikimbilie kuvaa mkanda. Mkanda unatakiwa uwashe gari kwanza, ukiangalia vioo vyake, tunaita vioo, ufanye kwanza hapo ulipofika. Ukiingia kwenye gari, je, pedo zote ziko sawa sawa? Ziko sawa sawa. Unaona hii? Umewasha gari yako. Ukiwasha gari yako sio muda wa kuondoka huo huo, kwa sababu tayari kule mbele tumesha kagua kila kitu kiko sawa. Sio muda wa kuondoka. Ukisha washa gari yako sasa, tunasubiri kama dakika 5 angalau oili kila kitu kikae kipande kiwe sawa. Ehe, unaelewa vizuri. Wengine vijana wengi akiingia kwenye gari sijui haraka anawasha gari na kuondoka. Hapana, kwanza tusubiri oili, kwa sababu iko pamoja kwenye sample ipande. Na kabla ya kuondoka kuna kitu tunaita MSM, Mirror Signal Maneuver, vioo ishara na kuondoka. Kwa hiyo ukiwa tayari unajiandaa kuondoka sasa, ndio unavaa mkanda wako. Unaweza ukaingia ukavaa mkanda kwa gari, gari kalipuka, kila kitu kikajiroki, milango ikajiroki, na yule wasiwasi ukashindwa. Kwa hiyo kitu cha msingi sana mkanda ndio, ukitaka kuondoka ndio unafunga mkanda, ukishafunga mkanda ndio unaondoka. Na hakikisha abiria wote uliowabeba kwenye gari wanafunga mikanda. Abiria wanafunga nini? Mikanda. Usilondoe gari kabla abiria wako hawajafunga mikanda. Ni muhimu sana abiria wako kufunga mkanda. Wakishafunga, kila mtu amefunga milango, mkanda. Lakini vile vile ni muhimu kupiga lock vioo milango. Na ukishapiga lock mlango ni nzuri sana. Vioo hatushushi sana, shusha kadri tu, kama sio kama nilivyoshusha mimi hapa, lakini vioo unaweza vioo angalau kidogo, angalau kioo kinaweza kufika hapa. Kwa sababu siku hizi ukiwa kwenye foleni kuna wezi anaweza kaa na kusemesha huku, kumbe kitu amekiona hapo simu anaiba. Au mtu akaja akafungwa. Kwa hiyo hakikisha gari yako umefunga, umepiga lock ndio unaendelea. Na unapoendesha gari tunasema matumizi ya vioo, side mirror. Vioo vya kuendeshea tunaangalia kila baada ya sekunde 4 mpaka 10. Unaangalia cha kushoto, unaibia, unakuja unaangalia cha kulia. Kwa sababu vioo ndio vitakwambia kuna mtu anataka kuovertake. Vioo ndio vitakwambia kwenye safe lane hujazidi kushoto wala kulia. Usipoangalia vioo, usipotumia vioo, unaweza ukazidi kulia au kushoto kama umetoka nje, lakini vioo ukiangalia ndio huku kumbe natembelea nje ya mstari. Unaona hii? Kwa hiyo unakaa sawa. Ukitaka kuovertake lazima urudi kwenye vioo. Na kuna hatua za kuovertake. Hakikisha mbele hakuna gari inayokuja. Hakikisha kwamba gari iliyo mbele yako haiovertake wala gari iliyo nyuma yako haiovertake. Vile vile lazima upime kasi ya gari yako. Je, nikiovertake kwa ndio, je hiyo gari nitaipita? Kwa mfano kuna malori inaitwa Fiat inatembea polepole, nataka kuovertake Scania, huwezi. Kwa lazima upime. Kitu cha kwanza first priority kabla ya kuovertake ni usalama. Usalama wako, usalama wa chombo na usalama wa barabara. Unaweza ukalazimisha yule anayekuja akaongeza mwendo, unayem-overtake akaongeza mwendo. Matokeo yake wewe utaingia nyuma ile gari au mtagongana uso kwa uso. Tunaita ajali ya kipekee ya kugongana uso kwa uso. Kama umesikiza maelezo haya, tukaondoka. Lakini kabla ya kuondoka, utaangalia kioo cha kushoto, utaangalia kioo cha kulia, cha kushoto, utamalizia cha kulia, unyonyesha ishara indicator, ndio tunaondoka. Sawa? Haya, uko tayari? Haya. Au usionyeshe kwanza ishara. Vioo kwanza. Angalia vioo, angalia kioo side mirror, sawa sawa, hakuna gari inayokuja. Weka gia. Wakati wa kuweka gia hakikisha umeshika steering hapo, usiachie mkono. Hakikisha umeshika steering hapa ya. Weka gia namba 1, hiyo namba 3, namba 1 iko hapa. Haya. Kanyaga accelerator, unaachia accelerator kidogo, huku gari inaondoka. Twende. Twende pole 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 pole, breki, nenda kwenye breki kidogo, breki kidogo, breki kidogo, pole pole. Haya, pole pole, shika steering, pole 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 sana, pole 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 pole. Angalia vioo vyako, angalia kioo cha kushoto, kioo cha kulia, relax.
Udereva ni taaluma. Ndio maana kuna mainjinia, kuna madaktari. Kata kulia huko, punguza mwendo kidogo na breki, punguza mwendo na breki kidogo, punguza mwendo na breki kidogo. Haya, shika hapa steering. Steering shika 9 kasoro 3 na robo. Chia breki kidogo. Ukiona gari inaongeza kasi, breki kidogo, bana kushoto kidogo tupate ile kona, tupite katika. Usishike steering na mkono mmoja please. Akata huko, anza kukata, kurudi huko, kata. Kata, kata. Kata, kata, kata. Pole pole. Pole pole, pole pole na breki. Breki kidogo, usiachie sana. Simama, kitu cha kwanza ni hand brake. Hand brake ni kwa ajili ya usalama. Ukishavuta hand brake yako ndio unatoa gia, inakuwa neutral. Wengine ni makosa, unasimama hapo ndio unatoa gia. Ukisimama umekanyaga clutch na brake yako ndio unavuta hand brake. Kwa mfano gari zingine automatic hand brake yake iko pale chini, unaikanyaga inaenda chini ndio unatoa gia, gari inakuwa free. Kwa mfano ukiwa na automatic, ukishasimama, ukishavuta hand brake unaweka kwenye park brake. Gari zikiwa kwenye park brake pale, hata funguo haiwezi kuitoa, haitoki, kwa ajili ya usalama zaidi. Ukifika hapo ukiwa tayari basi. Nakuta kitu kingine ambacho madereva wengi wanafanya, nafikiri katika kufundisha, utakuta ameondoa gari ndio anaanza kusogeza kiti au hiyo vitu unafanya kabla. Ukikuta vitu vyote viko sawa sawa, ndio unafanyaje? Unaanza unaruhusiwa kuondoa gari yako. Na lakini kikubwa ni kuhakikisha abiria wako wamefunga mikanda. Mikanda ni kwa ajili ya usalama. Ajali nyingi zinatokea, utakuta watu wamekufa, wengine wanatupwa nje. Kwa mfano kwenye mabasi utakuta abiria wengi wameumia kwa sababu hawafungi mikanda, mpaka wabembelezwe na kondakta, funga mkanda sijui na nini. Lakini sasa gari inapata shida, msukosuko, ndio utakuta mtu anajigonga huku na huku. Lakini ukiwa umetulia kwenye mkanda huwezi kwenda mbele na huku huwezi kuvunjika kwa sababu kuna wanaita headrest iko hapo. Sawa. Tunategemea mkimaliza mafunzo mtakuwa madereva bora na mahiri. Mimi kwenye chuo changu sitaki mtu awe dereva bora, nataka uwe dereva bora na dereva mahiri, unaaminika. Watu wanasema kweli umetoka kujifunza Kasisi Driving School and Consultant. Sasa mlifundishwa na hapana. Lazima uwe dereva bora, dereva mahiri na dereva mweledi. Na ukizingatia hayo, na kuna kanuni moja iko hivi: kama anayekufundisha gari anakimbia na utakimbia. Kama aliyekufundisha gari atakuwa anatembea polepole kufuata taratibu, na utatembea polepole na kufuata taratibu. Ukiona mtu anakimbia kwamba aliyekuwa anamfundisha alikuwa anakimbia, na tabia haina dawa. Kwa ataendelea hivyo hivyo, ataendelea hivyo hivyo. Yule mzee bwana anakimbia sana, hajaanza kukimbia leo. Wakati anajifunza aliyekuwa anamfundisha ndio ilipo kanuni za udereva. Kwa hiyo ndio maana mimi naona nafundisha polepole, tunaenda polepole. Wewe kama ujifunza kwangu polepole, ukifika huwezi kukimbia kwa sababu sikukufundisha kukimbia. Tu unajaribu kukimbia, unaona baba inakuwa nyembamba, unaanza kujenga hofu. Na imani ukitoka hapa na wengine watasema ulijifunza wapi? Watasema nilijifunza Kasisi Driving School. Iko wapi? Iko Kibamba kwa Mangi, karibu na shule ya Mwendo, Mwendo Primary School.